Ulienda.
Nilienda.
Amen.
Sasa huyo jamaa baba yangu nikashinda yeye na kesi. Chief akauliza yeye, toa kibali imeonyesha hii umenyima hii kijana ya ndugu yangu shamba asijenge. Sasa hakukuwa na hizo vitu. Sasa chief tukaenda na watu yangu hapo kwa hiyo shamba, tulikuwa watu karibu 50. Sasa wakaonyesha mimi kama hii shamba ndio ulionyesha utajenga hapa, uje ujenge na uende umalize karibu 2 weeks, ukuje mabati na uanze kujenga. Sasa huyo jamaa akakuja pia, nikakuja na yeye akaonyesha hapo pia. Sijui kama alikuwa amechanganyikiwa ama alikuwa amesahau.
Yule mwenye alisema hautaijenga mahali popote
Mara sitajenga. Sasa akakuwa mbele akaonyesha hapo kujenga.
akakuonyesha yeye mwenyewe.
Akaonyesha mimi mwenyewe pamoja na hao machifu, pamoja na hao wa mama yangu wengine magogo na maguka wa area hiyo.
Yaani maadui, adui yako mwenye alisema hautaijenga anakuja na kuambia jenga hapa, si uchukue hiyo roho. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema ule mdomo ulikulaani ndio mdomo utakubariki. Ule mdomo ulisema hutapata chochote ndio mdomo utakuja kusema kumbe amepata. Pokea hiyo katika jina la Yesu. Si alikuwa amesema hapo usiwahi kanyanga na uende kabisa, uende ukufie wapi?
Niende
Huko Eldoret.
Sasa
Yeye mwenyewe alikuja tu.
yeye mwenyewe alikuja nao machifu na nao mama yangu hao na mandugu zangu hao.
Watu wakaja wengi kama 50.
Kuna wenye hata walitoka Nairobi wamekuja wengi.
Mpaka watu wakatoka Nairobi juu yako wewe, mtu mwenye hana chochote.
Wanauliza. Tena hata mwenye juu anasema hapana, hii sura ni ya hii.
Chukua hiyo kwa jina la Yesu. Nasema uchukue hiyo kwa imani. Sema nachukua hiyo. Imagine huyu ndugu aliniambia hata fare hakuwa nayo.
Sasa
Ile siku nikimtabiria uko na hii pesa, hauna pesa nyingine, enda na Mungu atatumana. Mungu anatuma watu kutoka wapi? Nairobi na kila mahali wanakuja washughulike juu yako. Nasema hata wewe leo pokea hiyo roho kama unahitaji. Nasema kwa niaba yako kuna watu wanakuja. Kwa niaba yako kuna watu wanakuja. Wakileta ushuhuda wako, wakileta vitu zako, wakileta baraka zako, pokea hiyo katika jina la Yesu. Hiyo tunahitaji hiyo.
Sasa pastor, kuna wakati pesa ilikuwa inapotea potea kwa mikono yangu na nashika na sioni hata kazi nafanya.
Lakini sasa ushuhuda ni kwamba
Sasa pesa hiyo inarudi. Hata zingine naona kama iko kwa nyumba huko inachungulia tu, nasema basi Mungu alete tu hiyo pesa mimi nijenge hii wiki. Unaona 10,000 mahali pale iko kwa nyumba hapo hii wiki.
uko na 10,000.
Na iko kwa nyumba pale. Naona tu, nilikuwa nataka nione kama inaweza toroka kama wakati ile. Naona kama ziko tu. Sasa nataka hii wiki niko na kazi.
Yaani uko na 10,000 kwa nyumba.
Niko 10,000 kwa nyumba.
Na kuna wakati ulikuwa unaweka 10,000 inatoroka.
Inapata imeenda yote, ukienda kwa duka inaisha, zingine sijui imepotelea wapi.
Lakini sasa iko tu.
Sasa ziko. Sasa nikasema niko na kazi mara tatu kwa hii wiki. Nataka nifanye hiyo kazi niongeze hiyo Friday tena nikimbie nyumbani huko na mabati na mlango nianze kujenga.
Ujenge.
Kitambo.
Situmwambie ajenge huyu mzee. Si miaka yake imeenda. Unajua kuna mtu shetani amepanga hutajenga, nasema ujenge saa hii. Wewe ambaye shetani anasema utajenga ukiwa na miaka 50, jenga ukiwa na 20. Watoto wako wajenge, wamemaliza tu shule hivi na wanajenga hapo hapo. Kama kuna mtu anahitaji hiyo, sema nachukua hiyo. Sema kwa haraka, kwa imani, nachukua hiyo. Ile vitu ningefanya miaka mingi, nifanye mwaka huu. Si Mungu akupatie hiyo roho katika jina la Yesu. Imagine mwanangu hiyo akitoa ushuhuda kama hiyo, nafurahia. Nafurahia. Sasa shamba umepewa tayari.
Sasa nilipea tayari, lakini kuna shemeji yangu alipiga mimi simu, ameenda tena jembe usiku, sijui ameweka mpaka, ameweka vitu gani. Kama wacha aweke tu, lakini ameshaonyesha.
Hakuna shida. Hata aweke mpaka usiku ama aweke mchana, shamba yako ni yako. Ni kiasi gani?
Ni nusu eka.
Nusu eka.
Karibu kwa center, kwa nyuma maduka hapo.
Kwa nyuma ya maduka. Na ni kwa center.
Ndio. Ni kwa center.
Na ni nusu eka.
Ni nusu eka.
Si hata wewe uchukue shamba yako.
Amen.
Si hata wewe uchukue shamba yako. Kwa jina la Yesu, si hata wewe uchukue shamba yako. Huyo ndugu si mnajua mambo yake. Kuna watu wanafuatilia mambo yake, si ni kweli? Wana wa hii madhabahu wengi wanajua mambo yake. Huwa nawaambia sababu yake vile anasemanga. Aliniambia watu walisema, ndugu yake huyo alisema, aliambia mpaka watoto wake, baba yenu alikufa. Alikuwa mwizi na huko Eldoret aliuawa kama 10 years ago. Watoto wake walijua baba alikufa. Juzi akaenda akamwambia nimerudi. Akamwambia wewe hata kama umerudi, toka hapa na urudi vile umerudi.
Uende ukufe na ukufe na watoto wako. Lakini leo anatoa ushuhuda akisema amepata shamba ya nusu eka. Mwezi ujao ujenge nyumba, mahali watoto wako watakuja kutembea kwao nyumbani katika jina la Yesu. Nasema huyu akipokea atawepokea yako. Hizi vitu ni imani. Mahali senta uambiwe ununue shamba, utatumia mamilioni kununua, lakini yeye anapewa bure. Hata wewe pata katika jina la Yesu.